Kwamba tunachopaswa kufanya kama kuna ugonjwa, haya magonjwa makubwa ya milipuko ya kuambukiza, ni kufuatilia watu wanaoingia nchini. Kwa hiyo mimi nilipanga niende Mutukula kwa sababu ndiyo mpaka rasmi wa Tanzania na Uganda kwa upande wa huu. Lakini viongozi wa mkoa wakaniambia, waziri, tunataka kukupeleka sehemu hakuna mpaka, uko mpaka tu hivi, lakini wananchi hao wao kwanza wala hawajui maana ya mpaka. Anayekaa na Ngoma ana mke Kashenye, anayekaa Kashenye ana mume na Ngoma, na nimejionea mwenyewe kwa kweli wale wala hapana mpaka pale. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunatupoteza nguvu nyingi ya kuweka watu mipakani. Tumeongeza Wizara ya Afya, tumeleta watumishi wa afya mipakani 17, kumbe wala hapa unamzuia nani asiingie? Hivi unamzuia nani? Kwa sababu kila mtu yuko kwake. Hii mipaka tumewekewa na wakoloni, hii mipaka sio ya kwetu Afrika. Hawa watu wanaongea lugha moja, hawa watu wana chakula kimoja, hawa watu wanasikilizana na wanafanya kila kitu pamoja. Kubwa ambalo sasa nimejifunza mimi na timu yangu baada ya kufika hapa Kashenye ni kuwekeza, kuweka nguvu zaidi kwenye elimu kuhusu ugonjwa huu kwa jamii. Kwa mkubwa wa kiuchumi na kijamii kati ya watu wa Uganda na watu wa Tanzania, hususan katika wilaya yetu ya Missenyi. Mheshimiwa mbunge ametuambia kuna vijiji, kuna kata 4 za wilaya ya Missenyi ambazo zinapakana na Uganda. Minziro ina vijiji vitatu, Mtukula ina vijiji vitatu, Kakunyu ina vijiji 4, Kashenye ina vijiji vitatu. Kwa hiyo hivyo vijiji 13 ukisema utasubiri watu wapite Mtukula, unapoteza muda. Tunapoteza muda, tunapoteza fedha. Kwa hiyo kubwa ambalo tumeliona hapa na tunaenda kulifanya ni kuwekeza kwenye elimu ya kujikinga, ya kuepuka ugonjwa huu kwa wananchi. Kwa hiyo tutakwenda kuhakikisha, na nilishasema pale mkoani. Tena nilisema wenye viti wa vijiji, wala sio wenye viti wa vijiji. Serikali yote ya kijiji ni lazima tutoe mafunzo. Timu yangu iko hapa. Kwa hiyo ina maana kama ni Minziro kuna vijiji vitatu, ina maana lazima tufanye mafunzo 3 mara 25. Si ndio? Kama Mtukula kuna vijiji vitatu, ni lazima Dr. Beatrice uko hapa. Hilo ndio tunatakiwa tufanye. Lakini kubwa ambalo nataka kuwaomba wananchi, ugonjwa huu ni ugonjwa mbaya sana. Ugonjwa huu ukiingia, experience, uzoefu umeonyesha wakiumwa watu 10 angalau 4 wanafariki. Tunautaka uingie ugonjwa? Kwa hiyo naomba sana, ukijisikia una dalili ya homa usikae nyumbani. Nenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya wakufanyie vipimo. Hapa zahanati yetu iko Kashenye. Sawa? Nawaomba sana. Lakini kama umesikia kuna mtu dalili zake, na mtatoa ama nitakupa kama dakika 5 dalili za ugonjwa. Kuna homa, kuna kutapika, kutapika damu, kuharisha, lakini unaweza usizione zile za kutapika damu na kuharisha katika siku za mwanzo. Kwa ukiona una homa, viungo vya mwili vimechoka, unajisikia kuchoka, nenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya ili watakuangalia, na kama utakuwa na dalili hizo tutachukua sampuli yako, tutakwenda kuipima, na bahati nzuri tumeleta pia maabara tembezi. Kwa hiyo maabara iko hapa, tutakupima alafu tutajua kama kuna ugonjwa au hakuna ugonjwa. Lakini kubwa nataka kuwatoa hofu, mpaka sasa hivi tupo salama. Sawa sana. Kufuatilia kila mgonjwa ndani ya wiki hii tangu Uganda watangaze. Tumefuatilia sana wagonjwa, hakuna mgonjwa ambaye ameonekana kuwa na ugonjwa huu wa Ebola. Kwa hiyo bado Tanzania ni salama. Kwa hiyo bado tuendelee kufanya shughuli zetu za uzalishaji mali bila woga. Muhimu ni kuchukua tahadhari. Na kama sio lazima kwenda Mubende, hatufungi mipaka. Na uzuri Mheshimiwa Museveni alishasema hazuii, hafungi mipaka. Kwa watu wako huru kwenda. Lakini sisi tunawashauri pia, hata Tanzania Rais Samia hafungi mipaka.
Tunachowashauri, jiulize, je, ni lazima kwenda Mubende sasa hivi? Sawa, jiulize tu. Na nimeambiwa kuna Watanzania wako kule wanafanya biashara. Hatuwazuii kurudi nchini, ni nchini kwao. Lakini pia ni vizuri kama ni ndugu zetu tukawaambia hebu subiri kwanza kutulie. Sawa? Hebu subiri kwanza kutulie. Kwa hiyo ushauri wa serikali, tujizuie kwenda katika maeneo ambayo yameathirika. Na sisi tumeambiwa soko kubwa ni Kasensero, si ndio ndugu zangu? Wote hapa wangapi mmeshafika Kasensero? Karibu wote mmeona. Kasensero tunapeka ni samaki. Sawa. Sasa ndio hiyo timu yangu itafuatilia pia kutoka Mubende mpaka Kasensero, mwingiliano ule ukoje, kwa sababu watu hawajazuiwa kutembea. Muhimu tuendelee na shughuli zetu, wala msiache kufanya shughuli, lakini tuchukue tahadhari. Nimesema ugonjwa huu ni mbaya, wakipata watu 10 angalau wanafariki watu 4. Angalau. Angalau. Kwa hiyo sio ugonjwa mzuri kabisa. Na sasa hivi Uganda wameonyesha wagonjwa ambao wamethibitika wako 43 na vifo vimefika 29. Lakini uzuri wa ugonjwa huu ukifananisha na COVID, uviko 19. Unajua uviko 19 huumwi sana, kwa unaweza tu ukatembea, lakini ugonjwa huu ukiupata mara nyingi unakuweka kitandani. Kwa hiyo hata ile kutembea kwenda kuambukiza wengine inakuwa kidogo sio sana. Na ndio maana pia unaona mpaka leo Uganda wana watu 43. Kwa hiyo lakini labda itokee tumepata, pia hatuna haja ya kupanic. Serikali imeshajiandaa vya kutosha kuhakikisha hausambai. Ndio maana tunahimiza kwenda wapi? Kituo cha afya kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa matibabu.
Nikalishe zangu twiga, nikapige picha na yule simba. Nikalishe zangu twiga, na nikapige picha na yule simba.
Nikalishe zangu Twiga Phase 2 Oktoba 21 hadi 23 at Sevo Wildlife. Single utalipa 450,000 na double utalipa shilingi 800,000 tu, all inclusive. Mchongo mzima umeandaliwa na Chino by Chino. Unaweza kulipa kwa Nilipe app au piga simu namba 0753742669. Tembelea Instagram yetu @ChinoByChino. Nikalishe zangu Twiga Phase 2. Phase 2.
Nikalishe zangu twiga, na nikapige picha na yule simba.